Ndio maana mtumishi yoyote ambaye unasikia ni mtumishi, ni nabii, mara nyingi waga anapanda wapi?
Milimani.
Milimani. Kuna siri ambayo mizimu yenyewe inatambua siri ya wapi.
Amina. Ya milima.
Kwa nini Mungu ameinua hiyo ardhi ikaenda huko juu?
Mm, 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 mm.
Kuna sababu.
Amina. Amen.
Ndio maana wale watu huwa wanaenda kule wanachukua mbuzi, wanaenda kutambika. One day nimeenda Morogoro kule, tunaombea katikati ya milima hivi, lakini ni mbali sana kutoka mjini pale, ni mbali kutembea. Unaweza unatembea mpaka hapa njia, mpaka njia, yaani ili ule ufike kule ni urefu kutoka hapa mpaka CCM. Huo ni mlima tu, unapandisha nini?
Mlima.
Mlima. Baada ya kukaa pale nikasema hapana, mimi nataka niende kuombea huko juu kabisa, huko juu kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Mungu, kuna maeneo ambayo hayajawahi kufikiwa. That's why watu wanateseka. Yes, watu wanateseka. Na kinachokutesa, wewe angalia kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu. Kitu kidogo. Yaani ni uchawi wa kawaida tu wa kupuliziwa unga. Si unga wa nini ule? Unalala mpaka wapi? Kanisani. Hai, sijajua kama ukikutana na bomu utafanyaje? Wewe utaisha na miguu. Eh? Nilikuwa nawasimulia wanangu hapa kwamba kuna nyumba niliingia. Hii mambo ya kuzunguka zunguka kwenye nyumba za watu hizi. Eh? Kuna nyumba nilifanyaje?
Umeingia.
Sema kuna nabii aliingia kwenye nyumba moja. Nyumba moja matata sana.
Ulivamia kambi.
Eh?
Ulivamia kambi.
Kambi. Sitasahau toka siku sitasahau. Baada ya kuingia sio wewe lakini. Au nabii alisema au ni kwangu, sio wewe. Sio wewe kabisa. Na uko hapa, na yuko hapa. Siku hiyo nilipotoka hiyo kwenye nyumba, nilikuwa nasikia kufa kufa. Nilimwambia dereva anaitwa Faraji. Nikamwambia nikimbize nyumbani haraka nikaoge. Ile nyumba nilipoingia, na nililazimisha mimi, nililazimisha kabisa. Mtu tumemkuta amesimama wapi? Mlangoni. Mimi nasema nipishe niingie. Maana mimi ni nabii. Ngoja. Nilipoingia kwenye ile nyumba, it was darkness. Ilikuwa ni giza tu. Kana sema, kwani humu hakuna umeme? Yule mtu anawashaga mishumaa. Niliingia mle, wana wa Mungu, nikawa natetemeka, nafanya hivi. Nikasema Bwana Yesu naibariki hii nyumba. Mimi toka nimezaliwa sijawahi kuona kitu cha namna hiyo. And then nikasema, my Lord. Wana wa Mungu, kutoka mle ndani ni kama nilikuwa na vichomi vya kwenye ngozi. Unajua vichomi vya kwenye ngozi? Sio vya ndani. Yaani nachomwa chomwa kila sehemu. Nikawa nasema kwanza nikikutana na yule mtu, yaani nikikutana hivi tukaangaliana, yaani nasemaga watu kwa kweli wanaigiza duniani. People they pretend. Jamani, watu mnaigiza. Jamani, watu mnamuigizia Mungu, sema ukweli. Eh? Mwanangu, watu wanaigiza hawa. Watu wanaigiza kwenda kanisani hawa. Mama Sabla, watu wanaigiza. Mama Naomi, mkata mguu kwenda kwenye vyumba vya watu.
Watu wanaigiza. Unajua nini kilitokea? Kuna hali ilikuwa na feel siwezi omba. Ile nguvu ya kuomba kama imekata. Angalia kitu cha kushangaza nilichowashangaza. Si unaona mafuta tunayoyatoa hapa eh? Yule sijui ana mafuta mpaka ya mwaka gani? Yako pale. Yamejaa.